Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tushangae. Sasa serikali inajaribu kuficha nini? Yaani kitu gani hawataki tukifahamu? Serikali kuna maudhui yametolewa, tunaamini ni kwamba wasingependa yatoke mapema. Walikuwa wanataka wayajadili, wapate hali halisi, alafu baadaye wapige msasa. Unajua kupiga msasa? Yaani wenyewe katika kupanga mnaifahamu hali halisi, alafu katika kutoa kwa umma mnapiga msasa, mnachagua kipi kiende kwa umma. Umma ufahamu hali halisi au ufahamu takwimu zilizochakachuliwa. Kwa hiyo tunafahamu kuna mambo wasingependa yafahamike, na mambo hayo katika uchambuzi wetu ni kama yafuatayo. Ripoti ile inasema kwamba idadi ya wanafunzi wa shule ya msingi katika ngazi ya darasa la pili waliopimwa ambao wanajua kusoma kwa ufanisi, yani comprehension, imeshuka kutoka asilimia 12 mwaka 2015 hadi asilimia 5.2 mwaka 2017. Kwa hiyo inachotaka wizara ni kwamba tusifahamu kwamba licha ya tambo za uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu, kiwango cha wanetu wanaojua kusoma kwa ufanisi kimeporomoka. Alafu ripoti hiyo pia inaonyesha asilimia 6.7 tu ya wanafunzi wa darasa la pili wanajua kujumlisha na kutoa ukilinganisha asilimia 8.2 ya mwaka 2013. Kwa hiyo pia inaonyesha tunashuka katika eneo hilo. Lakini pili, ukisoma kujua kusoma kwa ujumla wake inaonyesha karibu nusu, asilimia 49 ya wanafunzi wetu wa darasa la pili hawajui kusoma na kuandika. Hili ndio hawataki tulifahamu. Na pia inaonyesha kwamba wakati idadi ya shule inaongezeka, ripoti inaonyesha idadi ya walimu haikidhi mahitaji ya ongezeko la udahili na idadi ya shule. Ripoti yenyewe inasema. Kwa hiyo wakati wizara inatoa tambo la kwamba walimu wanatosha na kwa muda mrefu waajiri walimu, ripoti ile inaonyesha kwamba bado uwiano wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi unaongezeka. Mwaka uliopita ilikuwa mwalimu mmoja mwenye vigezo kwa wanafunzi 48. Sasa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 52. Hiyo inaonyesha idadi ya walimu haitoshi. Na hata ukitazama takwimu za vyuo vya kati na vyuo vya ufundi linahitaji mjadala. Serikali yenyewe inasema kwa sababu kuna baadhi ya vyuo vimefutwa, baadhi ya kozi zimeondoshwa, lakini inaonyesha idadi ya wanafunzi katika vyuo vya ufundi imedondoka kwa asilimia takribani 14.2. Nalo hili linahitaji mjadala wa kitaifa. Kwa hiyo kwa ujumla wake kwenye baadhi ya maeneo hali sio mzuri. Na sisi tunataka serikali isijifiche, isifiche takwimu halisi. Maana tumesikia taarifa ya serikali na baadaye baadhi ya waandishi mlimhoji katibu mkuu wa wizara anasema hii ni ripoti ambayo sisi tunaitumia katika mipango ya ndani. Alafu kuna taarifa sahihi kutoka baraza la mitihani NECTA. Tunataka kujiuliza, katika mipango mkijifungia ndani ndio mnatumia ripoti zisizo sahihi? Hilo ndio swali la msingi la kuuliza. Kwa hiyo habari ya kwamba methodolojia iliyotumiwa na utafiti huu, kwa sababu imefanya serikali yenyewe, haingii akilini kwa sababu ni ripoti ya serikali. Sasa rai yetu sisi ni nini? Sisi tunaikumbusha serikali, na hili sio geni, tulilisema mwaka 2016. Mwaka 2016 tulikuwa na mkutano mkuu wa kidemokrasia pale Makumbusho ya Taifa, na katika maeneo tuliyoyagusia ni mustakabali wa elimu yetu.
Tuliikumbusha serikali kwamba elimu kimsingi ina maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni wanafunzi kwenda shule. Kwa hiyo hapo unajenga shule, unajenga miundombinu mbalimbali ya elimu, unakuwa na walimu, kwa hiyo unadahili wanafunzi kwa sababu miundombinu ya elimu inakuwepo. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili muhimu sana ni maarifa ambayo hao wanafunzi uliowapeleka shule wanayapata. Sasa sisi tumetia mkazo sana kwenye kupeleka watoto shule. Hatujatia mkazo katika wanafunzi wetu wanajifunza nini. Na katika wanafunzi kujifunza yako mambo mawili muhimu. Kwanza, hali mafunzo ya walimu. Ni lazima uhakikishe walimu wako ulionao wanavyo vigezo, umewafunza vizuri na kile wanachokifunza, wanachoenda kufundisha ni kitu sawasawa, yani mitaala. Lakini pili, walimu wako wanaishi vipi? Kwa hiyo hili eneo la pili la wanafunzi wanajifunza nini, mambo ni mabaya sana. Walimu wetu vijijini hawana nyumba za walimu. Walimu wetu kwa ujumla nchini hawana mishahara mizuri. Walimu wetu nchini wana malimbikizo mengi kabisa. Kwa ujumla, ninaweza kusema kwamba serikali na jamii kwa ujumla bado haijaipa thamani taaluma ya ualimu na kuwajali walimu. Ziko nchi duniani walimu ndio kada yenye kuheshimika zaidi. Kwa hiyo na sisi kama tunataka kuboresha elimu yetu, ni lazima katika mipango ya serikali tusiwaache nyuma walimu. Tutajitapa kupeleka mabilioni katika ujenzi wa madarasa, tutajitapa katika kununua vifaa, lakini kama walimu wetu wanabaki kuwa hohehahe, hakuna tunachoweza kufanikiwa. Kwa hili lilikuwa ni muhimu tuliseme na kufafanua. Tunafahamu kuna sheria ya takwimu, lakini hizi ni data za serikali. Ndio maana hata taarifa ya wizara muisome vizuri, inapata kigugumizi kuzikana, inazidiscredit, inazishusha hadhi data zake yenyewe. Ni ajabu sana kwa serikali kumkana mwana wa tumbo lake yenyewe. Kwa hiyo haya ilikuwa ni muhimu sana tuyaseme, na ndiyo yaliyotufanya tuwaite, na tunaomba sana muyaandike, kwa sababu bila elimu watu watatafuta njia za mikato. Mnasikia huko watu wanatafuta mitihani, wanavujisha kwenye WhatsApp. Kiini hiki hakijaguswa. Kama unataka walimu wafikie malengo, hujawawezesha, wanatafuta njia za mikato, wanakosa maadili. Kwa hiyo tuangalie big picture ya kuendeleza sekta ya elimu. Kwa hiyo ninawashukuru sana, nikaribishe maswali. Nimesema tunatoa ofa juu ya eneo hili tulolisema na maeneo mengine mbalimbali, kwa sababu mimi nilikuwa katika ujenzi wa chama huko ngazi za chini, sijaongea na nyinyi. Nimehesabu press conference ya kamati ya uenezi siku 62, pengine patakuwa na mambo mbalimbali mengine mtambuka, itakuwa sio haki kuyazuia kama yanaweza kuulizwa. Kwa hiyo karibuni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.